Sasa hivi tunaomba tu ziwa lifunguliwe. Jambo moja ambalo ni la kushangaza sana ambalo limefanyika katika huu mchakato, la kushangaza sana ni kwamba hapa nina barua ambayo imetoka Wizara ya Uvuvi, ilikuwa imeelekea kwenye ofisi za wakurugenzi wa halmashauri ambao wako katika maeneo ziwa lilipofungwa. Hii barua imekiri kwamba ufungaji wa ziwa ni matokeo ya mkataba ambao Tanzania imeingia pamoja na nchi zinazomiliki kwa pamoja ZiwTanganyika. Sasa lakini jambo la ambalo nasema la kushangaza na ajabu ni kwamba ukiusoma huu mkataba ambao ndo Tanzania inasema imeingia na ndo inasema imefunga ziwa kwa sababu ya huu mkataba, ukiusoma una ibara 28. Katika hizi ibara 28, ibara zaidi ya 10 zinapishana na sheria yetu ya uvuvi. Ibara zaidi ya 10 zinapishana na sheria yetu. Alafu mkataba huu haukupita bungeni ili kuenda kudomesticate usilete mgongano na sheria iliyopo sasa. Haukupita bungeni. Hilo ni jambo ambalo limenishangaza sana. Unatekelezaje mkataba bila kupita bungeni? Watakaovunja huu mkataba wakipelekwa mahakamani, najaribu kujiuliza, watahukumiwa kwa mujibu wa mkataba au kwa mujibu wa sheria ya uvuvi? Hilo lazima serikali itafakari sana.
Kwa mfano ibara zipi unaweza kuzitaja?
Kwa mfano, ibara ya 5 ya mkataba, ibara ya 5 imeelezea ukubwa wa size ya dagaa anayetakiwa kuvuliwa. Kwenye mkataba wamesema ni milimita 100. Ila ukija kwenye sheria zetu na kanuni zake wanasema ni milimita 70. Kwa mtu akivua milimita 70 dagaa hajavunja sheria Tanzania. Lakini mkataba huu unataka ukivua dagaa size yake kwa size ya chini awe milimita 100. Ibara nyingine yenye mkanganyiko, ibara ya 9 inazungumzia upana wa nyavu ya kuvua migebuka. Imesema ni mita 4. Lakini ukienda kwenye kanuni hawakuweka hiyo limit.
Mkataba unaozungumzia ni wa shughuli zote za uvuvi kwa ujumla au wa kufunga ziwa?
Exactly. Yaani watu wasichoelewa kwenye la kufungwa ziwa ni kwamba ufungaji wa ziwa ni ibara moja kati ya ibara 28 zilizopo kwenye huu mkataba. Na ndio kitu cha pili ambacho mimi kinanishangaza, unaingiaje mkataba afu unatekeleza ibara moja moja? Maana wakishafungua labda wanaweza kaanza kutekeleza ibara zingine, kwa sababu wamesema ufungaji wa ziwa ni utekelezaji wa mkataba. Huu mkataba una ibara 28. Sasa ndani hizi ibara huu mkataba zipo ibara nyingi zinapishana na sheria yetu. Sasa unatekelezaje mkataba ambao unapishana na sheria bila kuupitisha bungeni? Hili ndio jambo ambalo waziri lazima na sisi atujibu. Unawezaje? Kwa kweli mimi nashangazwa sana mengi katika hili. Ndio maana bado naendelea kuitaka serikali itafakari upya uamuzi wake wa kulifunga ziwa.
Shukrani.